Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Naam, kumekucha siku hii hapa nyingine tena ya kipekee kabisa. Tarehe ni 6 mwezi wa 7 mwaka wa 2022. Karibu sana mpenzi mtazamaji, tena siku nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametufikisha vyema siku nyingine hii hapa ya Alhamisi ya Jumatano. Mpenzi mtazamaji, kumradhi, Jumatano njema kabisa hii. Karibu ni kunyambulie magazeti yetu haya hapa mpenzi mtazamaji, kama kawaida, kama ada kila siku mimi nakuwa nakuletea magazeti haya hapa. Basi leo tunaanza na gazeti hili la Nipashe. Wao wanatupasha kwamba shule matokeo ya kidato cha sita, shule mbili za kata zaangusha vigogo, zote ziko kijijini, wasichana bado hawashikiki, waling'ara kitaifa, waanika siri ya ufaulu. Anakuambia mtuhumiwa mauaji ya wanafunzi akamatwa. CRDB anakuambia hatua DRC na dola milioni 30 sokoni. Rais Samia abaini mabinti waliobakwa waugua fistula. Watu 72 walivyonaswa operation Loliondo wamo raia wa Kenya. Manara amwangukia rais wa TFF. Gazeti la Nipashe limetupasha hivyo kama unavyoona hapo katika kurasa zake za mbele kabisa. Habari Leo wao wanatuambia kwamba mtoto aliyejeruhiwa mauaji wanafamilia sita afariki. Kiswahili sasa lugha rasmi pale nchini Uganda. Rais Samia akemea ubakaji ndoa utotoni. Dr. Mwinyi ampongeza Blair, anakuambia ushirikiano na SMZ. Pia anakuambia mkurugenzi Kizimbani anakuambia sekondari za serikali moto, wasichana wang'ara ufaulu. Kwambia bilioni 100 za Samia za shusha tena bei ya petroli pamoja na dizeli. Mwananchi wao wanatuambia mbivu mbichi ubunge wa Mdee na wenzake leo hii hapa, Nyerere alivyoiandaa CCM kwa vyama vingi, serikali ya ng'ara ufaulu, shule za serikali hizo wanakuambia ya sababu za vigogo TPA kufyekwa. Pia nakwambia ubakaji wa mshtua, Samia atoa agizo kubwa CCM katiba isiletwe na wanasiasa. Gazeti la Mwananchi hili wanasema hivyo. Tunakamata gazeti la Majira, wao wanatuambia kwamba mauzo ya madini ya paa pale Zanzibar, Royal Tour yazidi kuongeza watalii. Sudani waidi kurejesha uongozi wa kiraia. Shule za serikali zatisha form 6 wanafunzi mchepuo wa PCB anakwambia wagaragaza kila kona, ufaulu waongezeka kiduchu. Anakwambia hapa shule mkoani Kagera ya wakinara. Haya, TMDA yaonya wanaotumia Viagra. Kweli gazeti la Majira hili wanasema hivyo. Gazeti la Uhuru wanasema Dr. Mwinyi anakuambia Tony Blair wateta kuhusu suala la ushirikiano. Wakazi wa kijiji Msumari kicheko nyumba waliopewa na serikali. Amekwambia maagizo ya Rais Samia sekta ya afya shaka CCM. Haya, anakwambia iumizi vichwa. Mgombea wa urais 2025 bilioni 54 kujenga mradi wa maji Ruangwa pale Nachingwea. Sri Lanka yatangaza kufilisika. Anakwambia kishindo cha Linze cha Mazinde juu Tabora Boys pale. Gazeti la Uhuru hilo linatuambia hivyo. Jamvi la Habari wao wanasema Rais Samia azindua jengo la mama na mtoto pale CCBRT, bilioni 54 kufikisha maji Ruangwa pale Nachingwea, asilimia 99.87 wafaulu. Ni matokeo ya kidato cha sita shule za serikali za ng'ara, wasichana wakiongoza nafasi za juu. Majaliwa anakuambia Watanzania tuzingatie mila desturi zetu. Ukurasa wa 8 unaikuta hii hapo habari katika habari picha wanaonekana wasichana wanafunzi wa kike ambao ndio wameongoza katika ufaulu wa form 6 wakiwa hapo katika habari picha, mpenzi mtazamaji.
Wamachinga wao wanatuambia kwamba wanaotaka kuhujumu mfumo wa stakabadhi gharama zao la ufuta waonywa. Pia Samia eleza mafanikio ya afya, ufaulu kidato cha sita wapanda hadi asilimia 99.87 kutoka asilimia 99.6. TCAA wasanii ya saini TCAA ya saini mkataba kujiunga wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika. Anakwambia azindua jengo la kisasa la mama na mtoto CCBRT bandari Mtwara. Anakwambia lawamani uchafuzi wa mazingira. Gazeti hili hapa la Wamachinga kama unavyoliona hapo linatuambia hivyo mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja tunakamata Raia Mwema. Raia Mwema wao wanakuambia katiba mpya haikwepeki, Jaji Werema asisitiza mchakato na si viraka ni aliyepata kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Wanakuambia Shaka asema CCM imekubali kwani Samia amefungua nchi. Bandari hatari anakuambia ukiteuliwa kuwa mkurugenzi usishangilie wengi, anakuambia waliyetimuliwa waliishia mahakamani. Wadau wasema hata anakwambia akiletwa malaika atang'oka tu. Shaka CCM ni imara, hakuna mgawanyiko. Shule za serikali wasichana wanakwambia watikisa. Sawa sawa, Raia Mwema hili linatuambia hivyo katika kurasa zake za mbele kabisa hapa. Katika ukurasa wa nyuma Nipashe wao wanatuambia kwamba Man U yapambana kumbakiza Ronaldo. Manara amwangukia rais wa TFF ataka adhabu. Anakwambia injini Hersi anakwambia ainisha mambo matano akishinda kuwa rais wa Yanga. Samia akunwa na Serengeti Girls, kama katika habari picha wanavyoonekana hapo. Mpenzi mtazamaji, magazeti hayo tulikuwa nayo siku ya leo. Tulikuwa na Raia Mwema hili kama unavyoliona hapo, wenyewe walikuwa wanakuambia katiba mpya haikwepeki, bandarini ni hatari, ukiteuliwa kuwa mkurugenzi pale wanakuambia usishangilie. Wamachinga wanakuambia Samia eleza mafanikio ya afya. Jamvi la Habari wao walikuwa wanatuambia Rais Samia azindua jengo hilo la CCBRT pale, asilimia 99.87 wamefaulu. Jamvi la Habari hilo walikuwa wanatuambia hivyo. Tulikuwa pia tuna gazeti la Uhuru kama unavyoliona hapo, wanakuambia maagizo ya Rais Samia sekta ya afya, kishindo, Mazinde juu Tabora Boys pale. Safi sana. Majira nayo walikuwa wanasema shule za serikali zimetisha form 6, anakuambia TMD ya onya wanaotumia Viagra, dawa za kuongeza nguvu za kiume zile, anakuambia hazifai kabisa. Wanakuambia Mwananchi wao wanatuambia kwamba serikali ya ng'ara ufaulu, ubakaji wa mshtua Rais Samia kabisa, na sababu za vigogo TPA kufyekwa unaweza ukazikuta hizo katika ukurasa wa 4 gazeti la Mwananchi hili hapa. Na mbivu mbichi, ubunge wa kina Halima Mdee leo hii hapa. Mpenzi mtazamaji, pia tulikuwa tuna Habari Leo, wenyewe walikuwa wanatuambia Rais Samia akemea ubakaji, ndoa za utotoni, pia serikali za sekondari za serikali moto, wasichana wang'ara katika ufaulu mkubwa kabisa. Na tulikuwa tuna Nipashe kama hapa linavyokuwa linatupasha kwamba shule za kata zaangusha vigogo kabisa. Rais Samia baini mabinti waliobakwa wanaugua fistula na watu 72 wanaswa katika operesheni ya Loliondo pale, wamo raia wa Kenya. Mpenzi mtazamaji, magazeti ndo haya nilikuwa nimekuandalia. Nikutakie tu asubuhi njema, siku njema, tukutane kesho.